Yes bana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, asante kote ambao tayari mmesha subscribe na mnayapata yale mengi ya kimichezo kupitia Off Pitch TV. Maswali yamekuwa mengi sana. Kwa nini utambulisho wa Selemani Mwalimu amechora namba 8 akaifuta, alafu akaja akaichora namba 5? Nini ambacho kinaendelea? Lakini kubwa zaidi ni kauli tata ya kocha Fadlu Davids wakati akifanyiwa mahojiano huko nchini Misri. Nini ambacho amekizungumza na ile namba 8 na maana gani? Kwanza subscribe ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Tuanze na hili la kocha Fadlu Davids. Hapo juzi mtangazaji wa Al Ahly TV Mohamed Said amemuuliza kocha Fadlu Davids kwamba nini siri iliyopo kwenye kuweka kambi ya pre-season nchini Misri. Kocha Fadlu Davids yeye akasema kwamba angalia mashindano ya CAF Champions League na uone ni timu gani imefanikiwa sana, utakuta ni Al Ahly. Ndio maana nataka kupata uzoefu kwenye mazingira yale yale, kushindana na wapinzani wale wale na kujua siri ya mafanikio yao. Pia Misri ni sehemu nzuri na watu wake ni wakarimu sana. Hiki ndicho ambacho amekizungumza, lakini baadaye akaendelea na kusema ya kwamba Rais wa heshima Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa sana kuleta wachezaji na amesimamia kwa 100% kwa maana Fadlu Davids amepewa hiyo room kwa asilimia zote 100, aseme nani ambaye anamtaka na yeye aletewe. Lakini amesema bado anahitaji mchezaji mwingine ambaye mchezaji huyu atakuwa ana utofauti kwenye eneo la mwisho la umaliziaji, tofauti na hawa ambao waliopo, ambaye pia ana talent, ambaye pia ana uwezo wa kuamua mechi kubwa. Hivyo hawa ambao wapo nao ni wachezaji wazuri, lakini bado anahitaji mchezaji mwingine. Hivyo Mohamed Dewji yeye katika kuangalia kwake na wao kushirikiana, wakajaribu kuangalia katika michuano ya CHAN mchezaji gani ambaye aliamua mechi kubwa kubwa na amefanya makubwa, akaonekana Allan Okello ambaye anavaa jezi namba 8 ama kwenye timu ya klabu, namaanisha timu ya taifa anavaa jezi namba 21, lakini timu yake ya klabu anavaa jezi namba 8, ndio jezi namba ambayo anaipenda zaidi. Ndio maana Gomez akachola namba 8 alafu akaifuta akachola namba 5, ikiwa na maana kwamba Allan Okello yupo mbioni kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nani ambaye anampisha ni Joshua Budo Mutale. Inasemekana Singida Black Stars wanamuhitaji Mutale kwa mkopo. Hii inaweza ikawa ni baada ya wao kuweza kumpata Jonathan Sowah, makubaliano mazuri ya biashara, basi nao wanaona Joshua Budo Mutale aende kwa mkopo, kwa sababu kumvunjia mkataba ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo Joshua Mutale anampisha Allan Okello. Kwa hiyo kauli ya kocha Fadlu Davids inamleta Allan Okello katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maswali ambayo unajiuliza kwenye eneo la namba 10 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba limekuwa na wachezaji wengi sana: Jean Charles Ahoua, Morris Abraham, Allan Okello pamoja na Jean Charles Ahoua. Nani ambaye ataenda kuanza kwenye hilo eneo? Lakini kumbuka kuna Neo Maema pia ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo. Elie Mpanzu Kibisawala anacheza pembeni, lakini pia ni mzuri kwenye hilo eneo. Tunataka tujue sasa kocha atakuja vipi. Lakini hii ndio kauli ambayo ameongea kocha Fadlu Davids kwamba anamhitaji mchezaji mwingine kwenye eneo la ushambuliaji, na mchezaji ambaye ameonekana ni huyu Allan Okello ambaye muda na wakati wote anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, wewe maoni yako ni yapi? Je, unahisi Allan Okello anatosha kuvaa jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama waendelee kutafuta mtu mwingine? Hivi ndivyo ambavyo mimi nahitimisha hivyo, lakini kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya michezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Bye bye.
Kwa majina anaitwa Anton Sixbert Mligo, ni mchezaji mpya wa Simba Sports Club. Kwanza kabisa nawashukuru mashabiki zetu wa Simba kwa kuendelea kuisupport timu yao, na sisi tunaendelea na maandalizi mazuri kuhakikisha tunaleta furaha na matumaini kwa wapenzi wote wa Simba Sports Club. Kwa kutazama mahojiano yangu kwa urefu zaidi, tembelea Simba App.